Guys, niliwaambia nitakuja tena na niwaeleze kuhusu kivumbasi dry. Sawa? Hii ni kivumbazi dry yenye sasa iko dry kama venye unaona. Niliwaambia nitakuja kuambia kuhusu hii kivumbazi dry. Guys, ushaenda kwa duka za Wahindi sana sana, acha tutumie Wahindi, unapatanga harufu fulani ikinuka tu, na once umeenda kwa ile duka unakuanga umeenda na malengo ya kununua kitu hapo. Yaani hao ndio ni kama wametawala kwa uuzaji Nairobi, si ndio? Ama Kenya, si ndio? Nasikianga kuna muhindi mweusi. Unakosa kupromote mtu mwenzako, Mkenya mwenzako, unaenda kwa muhindi. Haya, kwa mfano, angalia Eastleigh, Mawalalo. Kila duka ukienda unasikianga kuna kakitu kanachomwa, kuna ubani, kuna bukhuri inachomwa. Guys, na hao watu wanauza, na ikifika ni time ya sala, hajali na pesa yako, hataki kujua mko customer wangapi, hataki kujua kitu yoyote. Anafunga, na wengine hata wafungangi, anarudisha kakate na anakuachanisha hapo na anaenda kusali. Guys, utamngojea mpaka akuje, kwa sababu ye anajua na imani yake inamwambia utamngojea, na ukienda mwingine atakuja bora zaidi yako. Guys, kuna siri kubwa katika mafanikio, na hii siri mtu atakuja kuambia ile kitu anafanyanga. Mtu anajua ile kitu anafanyanga na anafungia hapa kwa roho. Na elimu, unatafuta elimu. Sawa? Si ati elimu itakupata mahali huko, lazima utafute elimu, ujue mambo, ujue hii ilikuwa inafanywa nini, ni ya kazi gani, Mungu alileta kwa nini, ina manufaa gani. Licha na ya hii kukua ni dawa ya kunywa na kutoa nuks, kuna aina nyingine unaweza ukaitumia kwa kuichoma na ikafanya kazi nzuri sana bila ya kushirikisha, bila ya kufanya shirki, kwa sababu hii ni mmea, na ndio maana Mwenyezi Mungu alitia baraka kwa hizi mmea. Badala wewe uende kwa mchawi, alikuwa analeta mimea kama hii ukunywe na bado ikutibu kwa Mungu alikuwa anazitia baraka nyingine, lakini niliwaambia haiwezi kafanya kazi bila Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nitawaonyesha na nitawaambia vitu kadhaa kadhaa ndio muamini ni kweli. Na wale watu tuko Gulf hii kitu wanajua, lakini hawajawahi jiuliza ni kwa nini. Hujaijiuliza ni kwa nini? Mwarabu, mwanamke Mwarabu, wakati mume wake anatoka anaenda kazini, kuna bukhur. Unaenda unaambiwa uchome fahamu, alafu kuna bukhur anaweka ya mume kuenda, anamwekea kwa manguo. Kwa manguo kuna au ma team strong wanajua hiyo ni ya kuenda. Wakati anarudi kwa nyumba, unaambiwa ende utengeneze fahamu. Kuna yenye anaekewa akirudi kwa nyumba. Kuna yenye pia inachomwa wakati ameenda safari kwa muda mrefu anarudi. Kuna pia ile special anaekewa fahamu, bukhur inachomwa. Sawa. Kuna ile bukhur wakati kumekuja hazuma, wageni wengi na wageni mchanganyiko, bado kuna fahamu ama bukhur yao wanaekewa, yani ubani. Wacha niite ubani ndio mtu mwenye hajakaa Gulf anaelewa, ataelewa. Sisi watu wa Gulf tunajua hizi vitu. Kuna yani anakuanga na nyingi hizi vitu zote za kuchoma, na kila moja iko na kazi yake, na kila moja iko na manufaa yake, na kila moja iko na malengo yake, na malengo halali. Hakuna uchawi, hakuna nduba, hakuna nini. Ni brain na kujua mambo na kujua mimea yenye Mungu ameitia baraka na kuisomea. Guys, wewe utabakianga hapo ukisema ni uchawi, ni uchawi. Watu wanaendelea kunufaika na mimea ya Mwenyezi Mungu, ukisema hapo ni uchawi, ukisema ni shirki. Kila kitu mtu akiongea ni shirki. Ikifika ni madawa ni kila kitu kwako ni shirki. Sasa hii ile kitu inaendelea kwa dunia wewe unajua?
Saa hizi dunia imekuwa noma guys. Eh? Saa hizi tutakuwa tunakula chakula ya laboratory, ya laboratory, ya mahabara, sijui ndio hata inaitwaje. Chakula, nyama inaenda inapelekwa mahali, kakitu kanatoshana hivi, kanakuzwa kwa mashini, kanakuzwa, kanakuwa kanyama. Hakuna kuchinja ng'ombe, hakuna kuchinja mbuzi. Hizi madawa hivyo hivyo ndio zilifanywa. Tulikuwa tunakunywa madawa kama hizi tunapona, zikachukuliwa, tukaenda tukaanza kutengenezewa madawa, Tunachanganyishiwa hii na hii na hii tunapewa. Inafika mahali saa hizi hakutakuwa na watu, kutakuwa na watu original na kutakuwa na watu fake. Kuna vitu ambazo watu watafanyiwa unakuwa sio venye Mungu alikuumba. Guys, dunia. So hizi vitu zote zinaenda kuisha. Ni heri uzitumie saa hizi uzihifadhi kwa damu yako. Na ndio unapata kitambo watu walikuwa, mtu akiwa na shida na figo zinapona within wiki. Wiki moja inapona. Kwa madawa halisi. Saa hizi kupona kidney inakuanga ni miracle. Kuna mtu hapa alipona kidney mpaka watu hawajai believe kama alikuwa mgonjwa kidney. Juu kwa brain yako tunajua kidney hata mtu hata iponangi. Inakumaliza. Mtu alikuwa anagonjeka moyo, anakunywa tu madawa za hizi, unaenda unachuna hapo, unakunywa, unachemsha, unapona. Saa hizi inamaliza familia, pesa, na bado unakufa. Kwa sababu hizi ni neema za Mwenyezi Mungu, saa hizi bado tuko nazo, hatutaki kutumia na zinaenda zikiisha. Watch video mpaka iishe ndio ujue manufaa hizi vitu. Nimesema ama nimeelezea kuhusu huku Arabuni kuna kuanga na fahamu. Kuna mimea ambayo ni nzuri ikiwa hii na zingine nyingi, maybe nitakuwa tunawaletea kidogo kidogo, kwa sababu alhamdulillah hizi mimea mimi ninazijua na ziko nyumbani, ziko Kenya, na hata ukikuja huku unazipata. Unashindwa hizi vitu watu walijuaje? Hii elimu wazee wa Kenya, wazee wanajua na hawa wa huku wanajua, kwa sababu ni nature, ni kitu Mungu alikuwa anafunza kila binadamu, akuwe ni wa wapi, akuwe ni wa wapi, Mungu alikuwa anamtia elimu, anajua hii. Hii mimi nimejua from Kenya, Mwarabu hapa anaijua na kazi zake the same, hivyo tu ndio anafanya. Wacha tuanze na hii mmea. Hii ni kivumbazi. Chukua, unaona venye imekauka? Chukua, kuna ile kitu ya kuchomea, sijui kama watu wengi wanajua pale nyumbani, juu sijui utaichomea wapi. Huku kuna kuanga na utoto vitu, sijakuja nayo huku, unaona ni kwa kufua. So nikianza kubeba vitu nyingi bado niko kwa wenyewe. Utaiweka, utaasha makaa, uweke kivumbazi hapo. Ile moshi ya hii sasa. Unaona? Sasa before uiweke kwa moto, utafanya dua zako, uombe. Uombe kwanza dua, uombe zile sura unajua ni strong, zinatoa ni za tiba, zinatoa mapepo, zinatoa majini, zinafukuza uchawi, zinatoa sihiri, zinatoa hizo vitu zote. Kuna sura kama wewe ni Muislamu unajua. Kama wewe ni Mkristo utaomba tu venye unaombanga. Sawa? Sasa wewe Mkristo wewe ndio unajua venye utao, hata nyinyi mnaombanga. Hata mimi nilikuwa Mkristo nilikuwa naomba. Sawa? Ile maombi yote unaomba. Ukishaomba, na ni vizuri ujiombe, ama kama wewe ni hujui kuomba, tafuta mtu akuombe akipuliza. Sawa? Usisikize kwa simu ama kwa redio alafu ati haita work. Hii inataka life. Ama inakuanga vizuri life. Ama kwa mfano kama ni njia ya simu, mtu akuombee kwa simu, alafu unamwambia apulize, alafu unaweka kwa simu hivi. Yaani hivyo unaishika hivi. Si unasikia? Anaipuliza, unaekania na unaombewa hata ukiwa mbali inawezekana. Sawa. Ambia Mungu kitu ya maana. Ambia Mungu na guys, usiwahi ambia mtu Mungu kitu ya ujinga. Mwambie Mungu akupatie zile vitu zenye unajua hata ukikufa bado itabaki. Oneni venye na sweat.
Hata ukikufa bado itanufaisha familia. Omba Mungu vitu za maana, nyumba, shamba. Acha kuomba Mungu gari. Gari inaweza haribika. Mimi naweza omba, mi siwezi omba Mungu gari. Yaani gari, wacha gari iletwe na hizo vitu zingine. Omba Mungu vitu za maana. Ambia Mungu ile kitu nataka. Kama kuna shida na marriage yako, omba, ambia Mungu ile kitu nataka mume wako akue, ambia Mungu na kuomba mume wangu awe na huruma na mimi. Zidisha upendo wetu, zidisha amani kwa hii nyumba, zidisha yani ile baraka ulitia kwa mume na mke, Mwenyezi Mungu nipatie kwa ndoa yangu. Jalia mume wangu akue mzuri, awe na huruma na mimi. Juu mtu akikuwa na huruma na wewe hawezi akakuchapa na hawezi akakuumiza. Ndio unaonanga sisi wamama juu tunahurumia watoto wetu sana, hatuwezi tukawaumiza. Na ndoa inahitaji tu huruma peke yake. Kuwa na huruma na mume wako, mume wako akuwe na huruma na wewe. Hiyo marriage itawaka. Sawa? Ile kitu yote unataka omba, puliza. Sawa? Then enda uchome. Nia. Sawa? Kitu ingine, siri ingine, amka usiku saa 9 ya usiku. Inategemea uko wapi hapa Qatar. I think juu unaangalia adhani, fajiri ni saa ngapi? Ni saa 9 na. So hapo ndio utafanya mahesabu, amke saa 8:30. Amuka, saa hizo Mungu anakuanga hapa hivi, hii wingu ya mwisho hapa. Na unajua kwanza wenye tuko Arabuni mawingu iko karibu kabisa. So inamaanisha Mungu anakuwa pia karibu. Si kama Kenya mawingu iko huko mbali, sijuangi na sijaijua hiyo technology. Ambia Mungu, amuka hiyo sometime usiku. Na hata kama uko na dawa yako, uko na maji yako, Kivumbasi yako umeweka matawi 2-3 kwa chupa. Omba Mungu, ambia Mungu ile kitu nataka hiyo time ya saa 9 ya usiku. Puliza. Ambia Mungu ile kitu nataka, puliza. Utakuwa unachukua tu majani twako tudogo, unachoma. Unachoma kwa boma, unaweza enda chukua majani kama hiyo umeshaiombea, unaenda unaichomea huko kwa gate, huko kwa boma yako, hiyo moshi ina spread kila mahali. Ma bad energy zote zinaenda. Na hivyo ndio wazee wa kitambo walikuwa wanafanya. Hawajawahi kuwa na shida, hawajawahi kuwa na shida yoyote. Mchawi alikuwa anajulikana tu. Unaona? Na kila mmea guys ina faida ya kimwili na pia kiroho halali. Na niliwaambia Mungu tu ndio utaomba. Juu haiwezi kafanya kazi bila kuomba. Nawaambia gari bila mafuta haiwezi enda. Ukiweka mafuta bila driver haiwezi enda. Ikiwa na driver na haina mafuta haiwezi enda. Hizi vitu ndio hivyo. Sawa? Hakuna shetani, shetani hana uwezo wa kuleta hii mmea. Mungu ndiye alileta. Pia Mungu akupatie baraka kwa hii. Na hii ndio nimewaambia wanawake wa Arabu wanafanyanga. Kuna baadhi za mimea ni nyingi. Wanaendanga wanachukua hiyo buhur. Mateam strong wote wanajua. Inaenda inasomewa dua. Venye nakwambia unasomea. Anachukua special ya bwana yake, anasema anasomea dua venye anataka. Mimi hii nimeambiwa, na hawa mama. Mimi nakuanga hivi, na tushosho hivi, na tuulizanga siri ya kila kitu. Kwa nini hii ni tofauti? Kwa nini hii unakianga? Mimi naulizanga guys. Na mwanamke Mwarabu kabla bwanake atoke kazini aingie, anakuanga ameoga, ameng'ara, amejipaka lipstick, amejipaka makeup, amevaa kaguo kanatoshana hivi. Team Strong, ni kweli ama ni uongo? Wewe mume wako alienda kazini akakuacha, unakaa sijui aje, amekuja amekupata tu venye alikuacha ndivyo huko. Mapenzi itakuwa kweli? Make sure mume wako akikuja, akirudi kwa nyumba uko smart, umepika. Kwanza kama wewe ni housewife. Eh? Hey, my friend. Nakwambia unajua ndoa, unaendanga kuolewa lakini haujasomea ndoa. Lakini the more unakaa kwa ndoa, the more unakaa, the more unakaa, the more una learn, my friend. Na ndio unaonanga watu wakisema hawa mama wazee wanajua mambo za, yani wanakuanga na wanajua.
Kwa sababu gani? Wamezeeka, wamejua mahali walikosea, mahali walitenge hivi. So mtu anaona pata anajua. Na sasa wasichana wadogo, mkubali kukaa na wamama wazee ndio wawaambie siri, kwa sababu pia hao maybe mtu alijaribu ya kwanza ikakataa, ama hapo mwanzoni kidogo walikuwa wanasumbuana, lakini akakuja akajua, na sahii akajua namna ya vile wanaume wanapenda, na akajua pia kuomba. Ndoa bila maombi, my friend, haita work. Juu huku nje kuna wachawi wenye wanaona mnaendelea vizuri, mnaongea vizuri, unafanyiwa shopping, umewekwa vizuri, uendi kazini, unang'ara. Na kuna vinyangarika kama sisi tunaumia huku na kazi, tukifanya kazi tunatamani tupate tu mwanaume wa kutuweka venye wewe umewekwa. Kwa hivyo kama mtu atakuwa na nia mbaya, anaweza akakufanyia vibaya wewe, ndio wewe utoke, yeye aende. Na hizi vitu hata ukipata ule mwanamke mwenye maybe ulidivorce, unakujanga kujua baadaye mahali ulikuwa unakosea na mahali mume wako alikuwa anakosea. Na ukipata ndoa ingine unaweza ikakuwa better than ile ya kwanza, kwa sababu sasa umejua vitu nyingi, umejua kukosa. Hii masikio ikitoka ndio nitajua maana hii masikio. Kwa hivyo ndio unaonanga wanawake wengi ukiwa divorce anatulia, yani anakuwa, yani anaweza anajua kila kitu. So guys, ndio nilikuwa nawaambia hii unaweza kuwa na nyingi kama hii, na kila moja eka maombi tofauti. Useme hii ni ya mahaba ya mume wangu anipende, uisomee dua na uandike hapo. Ambia mume wako, usifanye vitu visikisiri. Ambia mume wako, hii ni dawa yetu nimeisomea dua hapa, hii ni ya kutuongezanga upendo. Andika kajina kenye wewe unajua. Hii ingine nayo ni ya andika biashara yangu, Mwenyezi Mungu niletee customer, tena customer wa heri. Usiniletee customer wa hizi ananunua na anaiba, hapana. Niletee customer wa heri. Mungu wewe ndio unaletanga customer. Soma dua. Mungu niletee customer. Mungu nataka. Mungu nataka. Ambia Mungu ile tunataka. Nataka hii kazi yangu baada ya mwaka mmoja nataka kukua na branches zingine za kazi. Mungu nataka uniwezeshe hii kazi yangu inuke, niweze kuajiri watu wenye wanahangaika hawana kazi. Omba. Asubuhi ukienda kwa biashara yako, chukua kama tawi tunye unataka, choma pale. Si niyo ni dua? Si ushasomea dua? Choma halali, haina shida yoyote. Hiyo hujafanya uchawi. Ni heri wewe utumie hii kuliko kuenda kwa mganga, kwa mchawi. Si uombe maombi yako ile kitu tunataka kwa mimea kama hii, ndio ukinini kama maji ukiombea maji, kuwa na hiyo maji ukifika kazini una, si ni maombi? Si umeombea? Si Mwenyezi Mungu anatuambia ile kitu tunataka tumuombe. Si umeamka saa 9 ya usiku? Na hakuna mtu atakwambia uamke saa 9 ya usiku uombe. Umuruke. Watu wanaamuka usiku. Wacheni niwaambie, hata ukienda kwa mganga, ukienda kwa mchawi, haitadumu, hata kusaidia. Ni heri upate ile kitu ile uko na guarantee nayo na kitu yenye itakuwa permanent. Sasa hii ukiomba Mungu once, atakupatia. Hakuna siku atakunyima. Lakini kwa mchawi utakuwa unakaa after miezi 3 unaenda kurenew. After miezi 3 unaenda kurenew. So ujiombe once and for all. Biashara inuke. Marriage yako idumu. Guys, so hizi ndio nilikuwa nawaambia Waarabu huku wanawake, hata wao wanakuwa na changamoto ya maisha. Uchawi uko kila mahali. Mtu mume wake ameenda kikazi huko, ameenda amepata wana huko, amerogwa na wanawake, amefanyiwa nini, amefanyiwa nini. Aka hivi aletewe nuks kwa nyumba. Ajui mume wake alikuwa na nani huko, hajui ni wakina nani walimshika, hata nguo unashikwa. Wewe ukienda kwa mke wako kila kitu iharibike. Akae hapo akingoja hiyo yote, ako na nini yake, bukhuru yake anaisomea mwake before akuje inaashwa. Mauchawi zote zikifika zenye amepakwa huko nje, zote zinaisha. Anaingia kwa nyumba akiwa fresh, ndoa inaendelea.
Ambia mume wako, ambia Mungu akupatie upendo. Yaani mume wako akikuona anaona kai, yaani asione ukiwa tofauti. Guys, unajua, omba Mungu uzeeke ukiwa smart. Kuna watu wakizeeka unaona mtu anakaa sura mbaya. Ni macho tu, macho mtu anakuwekea tu kikitu, yani anakuangalia vibaya, eh? Unakaa vibaya. Omba Mungu, Mungu wangu, unaombea maji, unaombea sabuni yako. Mungu, hii makeup venye najipaka, mafuta yangu najipaka, Mungu nijalie, hata ingawa ninazeeka, lakini nizeeke nikiwa mrembo. Mume wangu akiniona, yeye asione kimama kizee, aone tu kasichana. Mweke macho, akiniangalia tu hivi, yeye anaona msichana, anaona yule mwanamke wa ule ule ule. Asinione ati nimebadilika. Hizi zote ziko. Kuna dua mpaka ukiomba, kama kwa mfano unaogea kwa bafu, yani usikuwe unaogea kwa choo. Kuna dua unaomba, unajipaka sabuni, unaomba Mungu akurembeshe. Unarembeka. Ukiona kiungo yako ya mwili ni kama ina, omba Mungu, shika hiyo kiungo. Ambia Mungu, hii mkono yangu nataka ikue venye ilikuwa. Nataka ikue nzuri. Guys, nyinyi ndio muombi Mungu. My friend. Si ndio hii sasa, si niliwekea ikakauka niwafundishe. Sasa si mimi nitatupa juu siwezi nikachoma kwa Mwarabu. Si nilikunywa. Si nikitaka naenda nachona pale kwa shamba, naombea na kunywa maji. Nikitaka ninachemsha, jiko yetu iko nje. Hata wao naonanga wanatumia. Wanapikianga chai, wanaweka kwa maji wanaogea. Na sisi ndio tunawachunianga. Wanakuanga wanafanya nini? Wanakuanga wanafanya nini? Wewe tu kaa hapo. Kaa hapo. Elimu utaitafuta, haitakupata hapo. Elimu utaitafuta. Na guys, ukifanya kitu, fanya kitu halali. Usijichanganye. Mungu hapendi kuchanganywa. Stick na Mungu, stick na maombi. Na maombi ya saa 9 ya usiku. Hiyo maombi hakuna kitu utaambia Mungu akose kukufanyia. Hiyo ndio maombi yenye inatusaidia. Na ujue nyota yako mahali iko. Tutakuja sasa kuongelea stori za nyota. Hakuna mtu ana nyota. Ni ile wewe unaenda kufanya zile vitu nyota yako haiko. So unashinda ukisema, oh, sina nyota, sina nyota ya kulima, sina nyota ya. Wewe ndio umeenda the wrong way. Enda kwa nyota yako, utapata inang'aa. Hiyo ni story nyingine nitawaeleza. So inshallah kama mtapenda video, si ngumu tu kufanya tick, kufanya like. Kama huja subscribe, unaweza ukasubscribe ukipenda, ndio video itakuwa inakufikia. Na ufinye notification, juu usipofinya notification hautaiona video. Wengine watakuwa wanaona, unangojanga video zangu utaziona. Na juu mimi video zangu haziendi, inaweza ikakaa pale na hutawahi iona ikirun. Unaona zile video za urun, unafungua unapata na video, ni ile video wewe una liking, yani ukiwatch una like. Ukifungua tu simu hivi hiyo video itaappear kwa simu yako. Lakini kama ulikingi video, hata hiyo video utakuwa unashindwa kwani nani Zamzam alienda wapi? So inabidi uni search. Badala niappear kwa nini kwa screen yako, utakuwa unani search. Before kuja uni search, watu washajua, watu maisha ishaendelea. So kama unataka kukua unaona video zangu zinaappear kwa YouTube yako ama kwa TikTok, kuwa tu na like. Ukilike inaappear, itakuwa unaletewa. Juu una like, kama ulike hawatakuletea. So ndio unaona ile video imelike'iwa uanga inaenda, unapata iko na viewers wengi guys. So mi tu nawaambia tu ukipenda ulike, kama upendi alhamdulillah. Utafanya nini? Bora elimu nimewafikishia. Sawa. Muwe na mchana mwema. Huku mnaona venye tuna sweat guys. Huku ni kusweat tu. Hebu nifungue mlango kabla sijakufa. Hii jasho ni hakuna nini? Hakuna oxygen. So usipokuwa na oxygen utadie.